Umoja wa Mataifa umeweza kutoa jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa sana katika vikao vyao, ambapo kwa United Nation wao waliona kabisa kwamba nchi ya Marekani imekuwa ni nchi ambayo inategemea sapoti kubwa sana ya utengenezaji wa silaha nzito kutokea katika nchi ya Israel. Sasa hili ni jambo ambalo linawafanya pia hata baadhi ya nchi waone kabisa kwamba Marekani hawezi kujitegemea yeye kama yeye, akati ilhali amekuwa na ushawishi mkubwa wa kujiona kama yeye ndo nchi mama ya ulimwengu mzima, ambapo amekuwa akisheheni na zile silaha nzito ambazo amekuwa akijiamini, lakini kumbe yeye sio mzalishaji wa hizo silaha na amekuwa akitegemea nguvu kutoka katika nchi zingine ambazo huwa zinadharaulika ikiwemo pia nchi ya Israel. Sasa unaambiwa kwa zile nchi karibuni ambazo zimeweza kutoa stop, ambapo ni kwa ule Umoja wa Mataifa wameona kabisa kwamba kuna bias inayotokea, yani kuna upendeleo, yani Israel katika Umoja wa Mataifa inaonekana imeweka upendeleo mkubwa sana kwa nchi ya Marekani. Kwa hiyo wameweza kupigwa stop kabisa kwa hiki kipindi ambacho kabla hawajaweka ule udhibiti wa kuweza kuiangamiza Israel kwa lengo ambalo wanaona kabisa kwamba hakutakiwi kuweka upendeleo wa kibiashara kwa uzalishaji wa silaha nzito. Yani inaonekana kabisa biashara inayofanyika nzuri ni kati ya Marekani na Israel, na yote ni kuhusiana pia na swala zima la maokoto. Kwa hiyo huenda labda Marekani unatoa pesa nzuri ukiacha na nchi zingine ambazo zimekuwa labda zikitoa pesa ya kawaida katika upande wa uzalishaji wa zile silaha nzito za kuweza kufanya maangamizi na kuweza kutumika katika vita ndogo ndogo na zile vita kubwa za kidunia. Cha msingi nafikiri tukutane kwenye comment, ila story ipo kama hivyo.